Emilia Kisienya, na tukijiongea tutaanza na haya. Huku siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zikizidi kushika kasi katika eneo la Mlima Kenya, viongozi wa serikali wameongeza juhudi za kutafuta uungwaji mkono wa wananchi huku wakilaani siasa za ukabila na migawanyiko. Akizungumza katika mkutano wa Mlima Kenya uliohudhuriwa na makatibu wa baraza la mawaziri, makatibu wakuu na zaidi ya wazee 1,000 wa nyumba kumi kutoka kaunti ya Kiambu, Waziri wa Habari na Mawasiliano William Kabogo aliwataka viongozi kuepuka matamshi yanayoweza kuchochea chuki na badala yake kuhimiza umoja wa kitaifa. Aidha, katibu wa idara ya Kawi Alex Kamau Wachira alisema serikali inafanya kila juhudi kurejesha uungwaji mkono katika Mlima Kenya, huku katibu mkuu wa huduma za magereza Salome Wairimu akisema ushirikiano wa wazee wa nyumba kumi utasaidia.
Why don't you just speak? Say yours and go. Si unaona Ulaya wanachukuanga debe, anakanyanga, anasema yake yote na anaenda bila matusi. Sasa wewe kutuambia huyu aliua huyu, you have evidence and you are not going to report to the next police station. What are you doing? You have become a rumor monger or a comedian. Crime is reported in the police station, recorded in an OB. So if you know who killed Raila, why are you telling us who else was killed when you were deputy president? Because you seem to know a lot.
We are reminding our people that we have a lot to celebrate within the government of William Samoei Ruto, and let us reap what we can within the administration of William Samoei Ruto. And we're also telling our people, because we had grassroots leaders spread across Kiambu County, that they should go and spread the good gospel of what the president has been able to do.